Ladies and gentlemen, this is the honest truth kulingana na ukweli wa mambo. This is the only legacy that we can link William Ruto with. The moment you see the face of William Ruto, that is the truth and that's the honest face of corruption. This guy is very, very corrupt. Whenever you see William Ruto, that's a tribalist person. Very tribal. Kama kuna mtu tribal is William Ruto. Na ana accuse wengine kwamba they are tribal. Yet he is the most tribal person in this country. If we can remember the government that has been abducting people, he has abducted people more than what Kenyatta, Moi, Uhuru and Kibaki combined have done. William Ruto, huwezi danganya Wakenya. The way ulidanganya Wakenya before 2022 kwamba uko na agenda ya kutengeneza vijana kazi is the same same agenda you are using yesterday as a president. Instead of telling us ile kazi umetengeneza, ukatuambia kazi majuu, tukaenda ma interview, hakuna kazi hata mtu mmoja ameenda. Ruto, wacha kudanganya Wakenya. That qualifies you to be the best liar, even not the world. Mr. President, uliingia ukapata the cost of living. Yes, it was high, but it was manageable. The dollar was 119 wakati uliingia 2022. Sai the dollar is 130. Unatuambia umepunguza the cost of living. Ukaingia ukapata petrol ilikuwa 159. Sai petrol yako ni 180. Na unatuambia kwamba economy umetengeneza. Hatujui economy umetengeneza ni wapi. Itupeleke huko na sisi tuone hii economy yenye umetengeneza. Mr. President, tunakuambia ukweli kwamba shule zetu umeharibu the system of education. Hii model ya university replacement inakuwa ngumu. Mtu mwenye anawekwa sijui band what, mtu mwenye ako nayo ndiye anawekwa band what, na bado unatuambia you are just making the economy of Kenya work. Kama kuna mtu ana agenda ya kusaidia Kenya hii ni William Ruto. William Ruto is determined, as long as ako kwa ofisi, he will own almost 3/4 of Kenya, from land, business and everything. Our parastatals are not working. NHIF used to work vizuri sana. If kuna corruption kwa NHIF, sio jina una change. Change, toa ule mtu mwenye ni corrupt, because corruption is not done itself. Corruption inafanywa na mtu. Toa hao viongozi wenye umesema hao ni corrupt, funga wao, staki wao, wacha system irun, weka watu wenye unajua si corrupt, because you are doing business. How can you buy a system of 110 billion that is not working? Mr. President, my request, since your government came to power, watu wengi wamepoteza kazi kuliko wenye wamepata kazi. For example, your government came to power and there was a section called NMS, which was under the office of the president. Those youths who were NMS, they lost their job because ulikuwa unawalink na Uhuru Kenyatta. How can you fight your citizen because of your opponent? Ungewa absorb, waendelee kupata mshahara because they depended on that. Mr. President, honestly, we are requesting you, ukishindwa 2027, go home peacefully.